Jeshi la Israel limethibitisha kuwa limefanya shambulio la angani katika lango la kuingilia makao makuu ya kijeshi nchini Syria, ikiwa ni sehemu ya operesheni yake ya kijeshi inayoendelea dhidi ya malengo ya serikali ya Syria hii leo Julai 16 mwaka 2025. Hatua hii imefuatia mashambulizi mengine ya ndege zisizo na rubani ya Israel yaliyolenga maeneo ya mji wa Suwaida kusini mwa Syria, ambako mapigano makali yamezuka kati ya wanajeshi wa serikali na wanamgambo wa jamii ya Kidruze, jamii ya kidini ya wachache inayopatikana katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa jeshi la Israel, operesheni hizo zimefanyika kwa lengo la kulinda jamii ya Kidruze na kuhakikisha kuwa eneo hilo lililopo karibu na mpaka wa Israel linabaki kuwa eneo lisilo na silaha. Hata hivyo, hatua hii imezua taharuki zaidi katika mgogoro unaoendelea nchini Syria. Katika siku za hivi karibuni, Israel imeonya kuwa itaongeza ushiriki wake wa kijeshi ndani ya Syria iwapo majeshi ya serikali ya Damascus hayataondolewa kwenye eneo la Sweida. Maafisa wa usalama wa Israel wamesema wanazingatia kuitikia kwa nguvu uwepo wa majeshi hayo, wakihofia uwezekano wa hatari kwa mpaka wake wa kaskazini. Mgogoro huu uliopo katika mkoa wa Sweida ulianza kama mzozo wa kikabila baina ya makabila ya Wabedun na jamii ya Kidruze, lakini haraka ukabadilika na kuwa mapigano ya wazi baada ya wanajeshi wa serikali kuingilia kati kufuatia kuvunjika kwa makubaliano ya awali ya kusitisha vita. Kwa mujibu wa duru za upinzani na vyombo vya habari vya kimataifa, mapigano hayo yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 200 ndani ya muda mfupi. Mashambulizi ya anga kutoka Israel yameongezeka huku hali ya usalama ikizidi kuzorota na serikali ya Syria ikilaani vikali mashambulizi hayo kama uvamizi wa kihaini na ukiukwaji wa mamlaka ya kitaifa. Israel hajathibitisha rasmi malengo yoyote ya mashambulizi yake, lakini wachambuzi wanasema kuwa hatua hiyo inaonyesha mabadiliko makubwa katika sera ya Israel kuelekea Syria, hasa ikizingatiwa kuwa mashambulizi haya yanagusa mji mkuu Damascus, hatua ya nadra na ya hatari zaidi inayoweza kusababisha mapinduzi makubwa ya kiusalama katika eneo hilo la Mashariki ya Kati.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.